Msikilizaji, karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina Usiku wa Giza. Ni simulizi iliyotungwa na Decas Batega anayepatikana kwa simu nambari 0674 20 4352 na kusimuliwa kwako nami msimuliaji Kadim hapa nchini Tanzania, naitwa Jonathan Alex ninayepatikana kwa nambari za simu 0745 241191. Karibu. Hatimaye safari ilianza wakati Rusi akiwa anatokwa na machozi kama mtoto mdogo. Hii ni baada ya kupokea taarifa nzito kuhusu mama yake. Hali ya mama yake ilibadilika ghafla na kuwa mbaya zaidi kiasi cha kuhamishwa katika hospitali ya Bandit na kupelekwa tena katika hospitali ya Taifa. Baada ya muda, gari la kubeba wagonjwa ambulance ilifika katika hospitali ya Taifa. Mama Lucy akiwa katika kitanda maalum cha kubebea wagonjwa alipokelewa, kisha alikimbizwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, kisha mlango ulifungwa. Wakati huo gari la James linafika hospitalini, kisha wanashuka kwenye gari Lucy na James wanaingia ndani ya hospitali kwa haraka. Hatimaye Lucy anafika kwenye mlango wa chumba cha mama yake ambacho kilikuwa kimefungwa. Baada ya muda mrefu kupita, daktari mmoja alitoka katika chumba ambacho Marusi alikuwapo. Mara tu baada ya kutoka, Rusi alimfuata huyo daktari ofisini kwake. Wewe ni nani kwa mgonjwa? Daktari aliuliza. Ni mama yangu huyo, Lucy alijibu kwa huzuni. Sawa, mgonjwa amepimwa vipimo mbalimbali, hivyo tunasubiri majibu ya vipimo hivyo, daktari alisema. Baada ya mazungumzo hayo, Lucy alitoka nje. Kuna kitu gani kinaendelea huko ndani? James aliuliza. Lucy alishindwa kujibu, alibaki akiwa analia taratibu. James anambembeleza Lucy ambaye alikuwa katika wakati mgumu sana. Siku iliyofuata James akiwa na Lucy walifika hospitalini. Hatimaye walipata nafasi ya kwenda kumwangalia mgonjwa wao. Lucy alimuona mama yake ambaye hali yake ilizidi kuwa mbaya. Wakati huo James alitoka nje kisha alikwenda katika ofisi ya daktari mkuu ambaye alikuwa akihusika na mama Lucy. Habari za asubuhi daktari. Salama, karibu sana kijana. Asante daktari. James alimpatia daktari kiasi kikubwa cha pesa kwa ajili ya kufanya kila namna kuokoa maisha ya mama Lucy. Daktari anapokea vibunda vya pesa kisha anamwahidi James kuwa ndani ya wiki moja kila kitu kitakuwa sawa. Sasa wiki moja imepita. Lucy anapokea taarifa ya kuwa mama yake anaendelea vizuri. Mara tu baada ya kupokea taarifa hizo, Lucy akiwa na James wanaingia ndani ya gari kisha wanaelekea hospitalini. Baada ya muda wanafika, kisha Lucy anakutana mama yake akiwa katika hali nzuri, tena akiwa na uwezo wa kuongea kidogo. Lucy hakuamini kumwona mama yake akiwa anaongea. Wakati huo James alijawa na furaha baada ya kuona mama yake Lucy akiwa mzima. Lucy alimtambulisha James kwa mama yake kama mtu ambaye amekuwa msaada mkubwa kwake. Mama Lucy alifurahi sana na kumshukuru kijana James ambaye amekuwa msaada kwa Lucy na kwake pia. Hatimaye wazazi wa James walipata taarifa kuhusu afya ya mama Lucy. Baada ya kupokea taarifa hizo, walikwenda kumuona mama Lucy. Mama Lucy alifurahi sana kuona watu hao. James alipanga siku nyingine ambayo atamueleza Lucy ukweli kuwa anampenda. James alipanga kumweleza Lucy kuwa anampenda siku ya birthday, yaani katika sherehe ya kuzaliwa ya James. Hatimaye siku ilifika. Siku hiyo James alipokea ndugu, jamaa na marafiki ambao walifika nyumbani kwao. Sherehe ya siku ya kuzaliwa kwa James ilianza. Watu walikula na kunywa. Kila mtu alikuwa na furaha sana. Hata bibi Lucy alikuwa miongoni mwa watu ambao walisherehekea wakati wa usiku. Baada ya watu kuondoka, James alikuwepo na Lucy. Hatimaye James alifunguka na kumweleza ukweli wa mambo Lucy kuwa anampenda na yuko tayari kufunga naye pingu za maisha. Lucy alifurahi sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa James. Lucy alimwambia James ya kwamba pia anampenda na anatamani sana wafunge na pingu za maisha, yaani wafunge ndoa. James alifurahi sana baada ya kupokea taarifa hizo. Alimwahidi Lucy kuwa atakuwa naye katika kipindi chote cha maisha yake na katika kila jambo. Hatimaye Lucy anazama katika bahari ya mapenzi. James anapata nafasi kubwa katika moyo wa binti mrembo kwa jina Lucy. James anamtambulisha Lucy kwa wazazi wake kama mchumba wake.
Hivyo hivyo kwa Lucy anamtambulisha James kwa mama yake kama mchumba wake. Wazazi wote wa pande mbili wanapokea jambo hilo kwa baraka tena kwa furaha sana. Hatimaye hali ya mama Lucy inazidi kuwa nzuri zaidi, huku mahusiano ya kimapenzi kati ya James na Lucy yakizidi kupamba moto. Wakati wakiendelea kufurahia penzi lao, simu ya James ilisikika ikilia. Kumbe alikuwa ni daktari. Alimwambia James kuwahi hospitalini, kwani hali ya mama Lucy imekuwa mbaya tena na sasa ana uwezo wa kupumua, anapumulia katika mashine. Msikilizaji, unafikiri nini ambacho kiliendelea kwa mama Lucy? Ungana nami katika sehemu ya 4 ya simulizi inayokwenda kwa jina Usiku wa Giza. Ni simulizi iliyotungwa na Decas Batega, anayepatikana kwa simu nambari 0674204352 na kusimuliwa kwako na mimi msimuliaji Khadim hapa nchini Tanzania. Naitwa Jonathan Alex, ninayepatikana kwa nambari za simu 0745241191. Kwa heri.